Mwananchi atakufuata. But he has said he is willing to work with all the other leaders in the opposition except Riggy G. Because Riggy G has no price. Riggy G cannot be intimidated. Riggy G is committed to the liberation of this country. Riggy G is committed to make sure William Ruto is one term. And that he knows. Because ananijua vizuri. My colleagues, he is inviting you to work with him. It's up to you. But what I know, and I must advise, Kenyans will not follow you ukienda kwa William Ruto. Utaenda peke yako. Mimi nimekaa ngumu, nimekaa kidete. Na mimi naomba Mungu au wenzangu wakubali wanipatie hii ticket. Hii mtu nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Ya mwisho ni kwamba mumesema munipatie mtu akuje pale headquarter yetu ya chama aakilishe watu ya Mount Kenya North, si ndio? Si ni hii kijana? Ni hii kijana mumepitisha? Si huyu Yusuf ni sawa? Basi yeye akuje pale kwa NEC ya chama, ile kikao kikuu ya chama, tukipanga maneno mambo ya Mount Kenya North imekuwa represented hapo. Ingine muende mupange vizuri. Kiti ya governor muende mupange vizuri, si ndio? Si mjua zile kura zinanihusu sana, siko karibu na mimi, mnajua siko hapo, na nikusema tu nitasema na itakuwa hivyo. Mwende muidentify ni nani, hiyo tu. Senator mkubaliane, women rep mkubaliane, mkuje mniambie Riggy G, viongozi ni hao. MP msikizane. Nimeona Thuranira tayari amesema ni yake. So hakuna muende pale because you are cosmopolitan. Mugawe hizi mupange vizuri. Mkimaliza mniambie. Sasa Riggy G kuja. Huyu ndio governor tunasukuma. Huyo mtu ya Kayole wacha huyu arudi Kayole. Arudi Kayole. Arudi asirudi? Aende Kayole, si ndio? Si amehangaisha watu ya Isiolo? Amehangaisha watu ya Isiolo. Amehangaisha watu ya Isiolo. Ingine hii ya assembly mnalia speaker na nini, wacha kulia sasa. Si uchaguzi ni next year. Wacha tusota utii maneno. Sasa kwa sababu sasa uchaguzi umebaki muda mfupi. Sasa hii viti ya MCA yote mpange vizuri. Vizuri. Tukue na MCA ya DCP. Tutachagua gavana wetu, tutachagua speaker wetu. Kwa sababu sasa imebaki mwezi 11. Sasa hata tukilalamika wametoa speaker nini, tutafanya nini? Tungo tujitayarishe uchaguzi. Solution ya hii maneno yote ni uchaguzi. Na ile mali yote imeibiwa ya Isiolo tutakuja kurudisha. Yes. Tukipata serikali tutarudisha. Kwani utaiba mali ya watu namna gani? How? Hii mashamba ya watu ya Isiolo how? Tutakuja kurudisha. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Finally nataka nikimbie nje kidogo Marekani, nikirudi munipangie safari ya Isiolo. Si ndio? Si mtapanga vizuri? Si vijana mtapanga? Si mtatulinda vizuri? Si wazee wako? Si wamama wako? Riggy G afike asifike? Isiolo na Marsabit, si ndio? Mimi siogopi. Juzi walikuwa wameniambia usikanyange Emurua Dikirr. Nilifika sikufika? Si huko ni Kenya?
Hata Isiolo mimi nakuja. Marsabit mimi nakuja. Mimi ni Mkenya. Marsabit is in Kenya. Isiolo is in Kenya. Bora watu wamenikubali. That is what is important. Si sasa Kasongo anataka kutembea Isiolo, watu wanakataa. Si huyu amekataliwa na wananchi? Kama wananchi hawajakataa wewe, kwa nini usitembee? So mimi nataka tutapeana siku mpange nikuje nitembee. Si ndio? Kuje mpange ni siku gani, kama ni Sunday niende kanisa hapo Catholic wapi, afternoon tufanye mkutano, ama kama ni siku ya kazi vile mtapanga. Kutoka hapo si barabara itengenezwa na Mwai Kibaki, niteremke mpaka Marsabit. Nauliza, ile mtu amepanulia nyinyi biashara ni nani? Ile ametengeneza lami? Mbona huyu Duale anajaribu kusema ati nyinyi ati Wakikuyu ni adui yenu? Tikana Isiolo na Marsabit, si ni wakati ya Mwai Kibaki? Kuna kazi Kasongo amefanya huko? Mniambie project moja ameanzisha imekwisha. Hata Meru, hata Isiolo, hata Marsabit, kuna kazi hata moja William Ruto amefanya? Isipokuwa uongo. Kazi amefanya peke yake si ni kuua watu na ng'ombe za watu kuibiwa na kuiba mashamba ya watu. Lakini kazi ya Mwai Kibaki inaonekana haionekani? Mimi ni Mwai Kibaki wa pili, na mtakuja kunipenda, mtakuja kufurahia. Kwanza mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ile haiwezekani nitasema haiwezekani, ile inawezekana tufanye, na tukisaidiana tutafaidika. Watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, nataka kumpatia nyinyi hope. You are not alone anymore. Na mimi nitakuwa mtetezi wenu. Ng'ombe zikiibiwa mnaniambia. Si mumenipatia mtu sasa kwa chama? Sasa maneno ya Isiolo, Marsabit analeta haraka. Mimi naita press conference nikisema wanasimamisha. Because hii ndio dawa ya Kasongo. Mimi kazi yangu ni kumwanika. Juzi alikuwa amepanga uongo Vision 2060, saa 1 nikatangaza saa 9 akakwama. Si ndio? Hata iko anataka kuiba Mlima Hills, nitatoa information awache. Kuna Waamerika ameshikana nao na niko na details. Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Iko system wanataka kulete ya kuiba uchaguzi ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakagi kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo, ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie Wakenya. Na unajua mimi si mtu ati anapewa information naenda kunegotiate na rais na serikali. Mimi nikipewa information na Kenya inasaidia Wakenya. Na polisi wananipenda sana kwa sababu ninawasaidia. Na ndio wananipatia maneno. Niambia hapa hapa hapa. Kama sasa hiyo watu ya SOG wanasema sisi hatutaki kufanya kazi, hatujalipwa. Pesa yetu Kasongo amechukua. So hii maneno tutaendelea. Hata ya Isiolo, Marsabit, please keep me informed. Wacha tutetee nyinyi. At least tumzuie kidogo bado tutaweza. Alafu mwaka ujao tumtoe. Si ndio? Nimeshukuru sana viongozi, tuko pamoja, tutasaidiana. Na mimi nitatembea, muende mpange sawa sawa. Na mpange uongozi. Mtafute governor mzuri ambaye atafanyia watu ya Isiolo kazi, ambaye si mwizi, ambaye hataiba mali ya wananchi. Mwende mtafute senator mtetezi ya watu ya Isiolo. Mtafute women rep atatetea watu ya Isiolo. Mtafute wabunge watafanyia watu kazi. Alafu ile mnataka mimi tusaidiane, mimi niko tayari. Na hapa Wamunyoro mmekaribishwa anytime, hapa ni nyumbani. Nyinyi ni watu ya Mlima North, karibuni hapa kwenu. Si ndio? Si hata nyinyi mmenikaribisha.
Najua yeye anafikiria ati wafugaji ni private property yake. Hii anaelea wafugaji kama ni watoto wake ama wafanyikazi wake. Hao ni watu wazima, hawezi pangwa na mtu. Wewe Duale, nini umefanyia watu ya Isiolo? Nini umefanyia watu ya Marsabit? Si ni wizi tupu. Eh? Yeye ameiba pesa ya SHA.